Jambo na karibu hapa huko mbele ya vyombo vya habari, unaweza kujitambulisha?
Si jambo tena bwana mtangazaji, mimi ni Billy Paul Rukwabiza, coordinateur wa mouvement FPDP bar MPDI.
Naam. Siku zilizopita ulitambulika kama vile secretaire wa hii mouvement na kwa leo unakuwa coordinateur. Binafsi unaipokeaje?
Ndiyo, nasikia kwanza ni furaha nyingi sana kwa kuona gisi leo hivi nakuwa coordinator wa mouvement hii yetu ya FPDP bar MPDI. Ndiyo nimeanza mwandishi secretaire general wa hii commandement ya Kuruninga Venance Isaac hapa Kalundu. Basi wakati imefikia coordinator wetu ambao tulikuwa nao wameenda aidha wameenda kambi ingine, ikabidi waniinue wanitie nafasi ile ili nishike ile kiti ya coordinator ya mouvement yetu ya FPDP bar MPDI.
Tangu umekuwa coordinateur kwa sasa una muda gani?
Mbo kwa sasa napita mwezi hivi niko coordinator wa mouvement hii.
Unaonaje uzito wa kazi tofauti na ulivyokuwa katibu na hivi umekuwa mratibu, natoka kusekretaria kwa coordination na santire J force?
Bo kweli kazi ipo na kazi ni nyingi sana, inaomba sitaweza mimi peke, itabidi kushimika kamati watakuwa chini yangu na wenye watakamata ile posti ambayo nilikuwa nayo kule ku secretariat general parce que haikuwa mwendre na hivi sasa inalomba ni kazi inakuwa mingi sana, inalomba kutumika sana tena sana kutafuta namna gani wa viongozi wakuu wa kizalendo watatusaidia. Inabidi mimi kama vile coordinator nifike pale, aidha niwe pale. Itabidi kamati yangu ishimikiwe kwa ajili nisione kama kazi iko nyingi, itabidi kamati ishimikiwe ili kazi kwangu itakuwa kidogo, ile kamati kishakuwa iko tayari pale.
Matarajio yako ni nini?
Ndiyo matarajio yangu kwa mouvement hii ya FPDP bar MPDI ambayo inaongozewa na General Kuruninga Isaac Venance, naona kama matarajio yangu ni ya mzuri na itakuwa ya mzuri tu sana, kwani kwenye nilikuwa natumika njo nilikuwa na charge ya mingi sana tena sana, sikukuwa hata na repos deza hivi miaka 2 siafikaka kwangu, si gisi watoto wanakuwaka kwangu ni hapa hapa tu karibu tu, lakini siafikaka kwangu ni kulala hapa kushinda hapa make contrôle yote kuona gisi kejikuta kazi iko mingi sana tena sana tena sana. Ndio maana natarajia kama katika mouvement hii mimi kama vile coordinator naona kama vitu vitaendeka vizuri, kwani mimi nitakuwa na karepo kidogo kakuwa naangalia gisi ya kutembelea wandugu, kwa tembelea zingine ma force zingine ma coordinator na kadhalika. Hata nyinyi wahariri, watangazaji wa habari, kuwatembelea kuwapatia makonsta zenyewe ziko aza zenyewe naona napasha munisaidie ili habari iendelee mbele, na natarajia kama mouvement yetu ya FPDP bar MPDI ambayo inaongozewa na General Kuruninga Isaac Venance itaendelea mbele, kwani sisi hatuko wavivu, hapana. Sisi ni wapambanaji, sisi ni wa vijana shupavu wenye nguvu kabisa, wenye kujitolea kwa hali na mahali na vitu vyote vile ili kupambania udongo wetu wa Kongo.
Ndio, mheshimiwa, tutaka tujue uzito gani umekuta ndani ya coordination.
Uzito, nashukuru kwanza kwa swali lako. Uzito ambao nimekutanisha katika coordination, nikuta kama coordination ilikuwa na ikukua, ilikuwa juu wa viongozi walikuwa na haikukua wa viongozi hawakuwa natumika, donc coordination yetu haikuwa natumika, ilikuwa chini. Maintenant il a fallu que kwa kuona gisi coordinator ambayo tulikuwa naye yeye Emery Rubota muasi ule ameenda kwenye upande wa waasi wa M23. Tukasema basi tutaishia pale, inabidi tutafute equipe aidha tutafute wengine coordinator ambaye atatusaidia kwa kuendelesha movement yetu hii ya FPDP bar MPDI ambayo inaongozwa na General Kuruninga Isaac.
Na kwa sasa tukuwa na matumaini gani kupitia chama hiki?
Mbo chama hiki kama vile nilisema hapo awali, mkuwe na matumaini zaidi tena zaidi, kwani tutapambana na ndaomba tu mniunge mkono wa ndugu, wa dada, wa mama, wa baba, wa kaka na wengine, tuungane mkono, kwani mimi peke siwezi nikaweza, lakini wakati mnanisaidia kwa kuniunga mkono, tutaendelesha hii chama yetu ili isonge mbele. Na nilikuwa naomba tena kwa makoordineta wetu ambao wako huko mbele kama vile coordinator wetu Amuri William Yakutumba ambaye anaongoza kijeshi na coordinator wetu ambaye anaongoza politique ni na Luvumbu Kibambala Lebo. Najua kama tutazidi kushikamana nao na watazidi na mimi kunijuza vingi ili niendeleshe chama yetu hii ya FPDP bar MPDI.
Kuna ushirikiano mzuri kati yenu nyinyi macoordination?
Ushirikiano upo kabisa bwana journaliste, ushirikiano upo kabisa na siku si nyingi hapa nadhani mmeona tumeenda vikao mbalimbali. Nilikuwa nikiteuliwa mimi nikisimamishiwa na kanali coordinator wa kijeshi Yakutumba akiniambia kama Kuruninga amefanya kazi, na kulikuwa wengine wa coordinator pale. Haya, wakanipa zile sifa ambazo nilistahili, kwani imetumika kazi na dunia na watu wanajua kama movement yetu ya FPDP imetumika kazi kuanzia Luvungi hadi gisi waasi wameingia hapa na tukapambana hadi gisi tumewakimbiza hapa. Kama ulikuwa unasikia watu walikuwa na waderanger pale, kwani sisi tulipambana nao kuanzia Makobola hadi kuwafikisha ku nyota ya mwisho hapa Uvira. Nadhani na siku ya kuingia hapa sisi tuliingia tena hapa tukapambana nao, wa mwisho ni sisi tumemshindikiza hadi kilalo kya Luvungi kule nani Kiliba, ndio wa mwisho tumemkimbiza sisi. Kurudi yetu sasa, ndio maana ulisikia ile mabale lilia, hatukuweza kufanyikia kubana ule M23 wa mwisho, lakini pamoja na ile makoordinata yetu wanatuunga mkono na wanaunga movement hii ya General Kuruninga Isaac FPDP bar MPDI, wanaiunga mkono ili iendelee mbele.
Ndio, kwa suala la kijeshi, kwa hali ya sasa ya wazalendo wenu wako namna gani?
Mbo nadhani hajapita juma moja ndo natoka kwenye shamba la mapambano hapo Minembwe. Nadhani sio ya kujitapa, hapana. Watu wameona na watu wamesikia. Tumeitwa na kanali na generale ambaye anaongoza kijeshi, yeye William Amuri Yakutumba ametuita, tukasimama hapa, tukaenda na wanajeshi wote hadi ku point zero, point zero, point zero, tukapanga strategie, alituanza vita pale hadi tukaingia hadi Minembwe. Nadhani sijamaliza wiki moja au za wiki mbili ya wiki moja na nusu yafika ndo natoka Minembwe. Nadhani kivita aiza waskari wetu wako bien, tulienda kule tulipambana sans problème, Mungu alisaidia tukarudi tena salama, na hivi tunatarajia tena kurudi tena eko. Isitoshe kesho siku ya posho aiza siku ya kwanza, acha niseme vile, nadhani saa moja mtatuona tena hapa Uvira, tutaelekea tena huko ili tuende tupambane, tutoshe ule adui ambaye anajivuna pale point zero.
Nini inasababisha tena mtoke Point Zero na Minembwe wakati mlikuwa mmeshaingia?
Ndio naona masuala ya kivita bwana journaliste, naona kama siasa iko mingi, siasa iko mingi, siwezi nikaseme yote hapa. Naona kama kabumbu, siasa aiza vita iko kama vile kabumbu. Mnaweza mkaelemewe aiza mkaelemeane. Na sisi tulipigana pale tukawalemea, tukawafukuza hadi Minembwe, tukabana hadi Minembwe, tukaikala pale muda wa siku 5, Tukasema inabidi turudi tuje kwanza tupumzike. Nyuma yetu pale ndio tukasikia hapa na vitu tena vinagangala tena kule, vitu viendeke mzuri. Hadi tukasikia wenzetu washakuwa ku point zero, na ile katubidi tena na ikatukera tena moyoni mwetu, tukasema hapana, inabidi tena tupande tu renforcer tena wenzetu tena kule. Ndio hivyo, vita iko kama vile mpira.
Ujumbe wa mwisho kwa serikali na kwa wazalendo wenzako.
Ndiyo, nashukuru sana kwa serikali yetu ya Kongo, hususani rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo kwa tu alimetusapoti vyote vile, ametusapoti kivita, kifedha na vinginevyo ametusapoti, na ndio maana tutazidi kumwombea tu wazalendo wetu, tuombe na tumwombee yeye rais ili awe na tusapoti, ili awe na tujua msiku zijazo, asituachilie hapana, ajue kama tumepambana juu ya udongo wetu na tuweze tukaachilie kama udongo wetu unyang'anywe na waasi. Hapana, tutapambana hadi toni la mwisho. Kwa wenzangu wazalendo, tuungane mkono, tushikamane mkono kwa mkono ili tutoshe huyu adui ambaye anatanda hema hapo Minembwe. Na ningeomba tena kwa wenzetu wazalendo, tusitie bule umahene umachuki wabona kichwa na miguu, hapana. Sie wote objectif ni moya, sie wote objectif ni moya, ni kupambana ili tutoshe adui maeneo yote ile, tumrudishe Rwanda ambapo ametokea.